Karibu Tuzo Online.
Klipu zangu sisi tulitegemea kwa sababu huku si ndio nyumbani kwetu, na nilishawaambia Simba, kwa nini wazee wetu wameita Simba kuwa Simba, sawa eh? Kwa sababu Simba siku zote anapokutana na mnyama mkubwa, leo tumekutana na nyati, umeona nguvu zilizotumika, umeona taswira ya timu jinsi ilivyocheza, sawa eh? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba mategemeo yetu ni kuyapata haya matokeo, kwa sababu hii ilikuwa ni fainali yetu, tayari fainali imeisha.
Kiwango cha timu kwa ujumla umekitazamaje tofauti na mechi mbili zilizopita ambazo moja ni ya ligi kuu ya NBC alishinda?
Siku zote tuliwaambia, ukimwona Simba ameroa, umeelewa bwana, wewe usifikiri kwamba ndo Simba ameishiwa. Sawa eh? Simba alikuwa amepoteza tu uelekeo na ni matokeo ya kimpira, lakini sasa hivi Simba sasa imerudi kwenye ile kasi yake tunaifahamu. Simba ina mwalimu bora, Simba ina mwalimu wa fitness, mwalimu wa fitness ndio alikuwa anatuangusha, lakini sasa hivi timu umeiona iko 100%, 100%. Simba is good, Simba is well. Kwa hiyo no problem, no doubt.
Kwenye group lenu nafasi ya pili mkiwa na pointi 5, hii inawapa ishara gani kufuzu katika hatua ya robo finali? Tunaweza mkasema ni uhakika endapo mechi zinazofuata mtafanya vizuri. Nini unakitazama kwa kikosi kwa ujumla, tahadhari gani wengine nayo katika michezo inayofuata?
Michezo inayofuata lazima tuende tukaanzie na sare kwa ASEC, na kwa mziki huu ASEC pale pale nyumbani kwake anaenda kufa.
Bwana
Anaenda kufa pale pale.
Asante. Naam, Ayub Lakred umetazama vizuri?
Na bwana ilikipa mwanangu.
Alikuja mkaanza kumkatia tamaa, tumepigwa vipi leo?
Yaani wewe. Kipa asajiliwe kwa bilioni 1.7 awe amepigwa. Si umeona mechi ya kule? Wenzio wanamuuliza wewe umefuata nini huku? Anawaambia nimefuata fedha. Umeelewa? Yule ndo mwamba, umemuona yule. Clear saving 4 mpaka 5. Sawa, sio golikipa wa kawaida. Umeelewa eh? Huwezi ukamfananisha na golikipa wa upande wa pili. Golikipa wa upande wa pili ni golikipa wa ligi. Huyu ndo golikipa wa klabu Champion League.
Kimataifa zaidi.
Ndio kimataifa zaidi.
Manula vipi?
Manula ni golikipa wetu, ajitafute. Sawa, ajitafute ili aweze kupambana na mwenzie. Tunachokitaka siku zote ni competition. Aweke competition ashindane na mwenzie. Mimi nadhani Manula bado ataendelea kuwa bora, ni golikipa wetu. Hatuwezi tukamziaki. Manula ni bora, Ayubu ni bora zaidi kwa kipindi hichi kwa sasa.
Abdal Hamisi pamoja na kina Duchu, mmoja ya wachezaji ambao hawajawahi kucheza tangu wameingia Simba, wamesajiliwa katika michuano mbalimbali. Wameanza hii leo. Nadhani rotation ya mwalimu inaweza ikazaa matunda kwa mechi zijazo kutokana na kwamba wasionekane wachezaji wale wale kila siku.
Hapa ndio unapata kuwa huyu mwalimu ni bora. Sawa, huyu ndio mwalimu bora ujue barani Afrika. Kwa sababu kwenye competition waliingia walimu watatu, waliingia na mwalimu wa timu ya taifa ya Morocco ambaye alipeleka Morocco kwenye kombe la dunia nusu finali. Alafu ameingia na mwalimu ambaye ni bingwa wa AFCON, mwalimu wa Senegal Aliou Cisse. Sawa, huyu katika ngazi ya vilabu ndio mwalimu bora kwa sasa. Umeelewa eh? Kwa hiyo mwalimu bora umeona mbinu zake zile. Sawa, eh? Umeona mbinu zake. Katoa mafuadi tayari tuna goli mbili. Tunatunza energy kuelekea kwenye mechi inayofuata. Na ndio maana umeona kaingiza viungo wengi, kaingiza mabeki wengi, wameenda wamedefense, mechi imeisha kwa 2-0. Mwalimu wetu ni bora. Na ndio hii inadhihirisha kwamba Simba ina benchi la ufundi lenye gharama kubwa barani Afrika, linashika nafasi ya pili kwa ubora na kwa gharama kubwa Afrika.
Kwa stahili hii unadhani kwamba pengine kombe la ligi litabaki Tanzania, lakini hatua uwezekano wa kufika hatua ya nusu finali ni uhakika kwenu?
Nusu finali lazima tufike.
Kwamba robo mwahesabika.
Yaani robo hatuna mpango nayo. Yaani Simba miaka yote tukiingia sisi makundi, kwanza hatujawahi kufeli kuingia robo finali. Misimu mitano yote yo shahidi. Sisi tushakaa kundi moja na National Al Ahly, tukaongoza kundi 21 22. Kipindi cha kina Miquissone kile. Tumeongoza kundi mbele ya National Al Ahly, sasa itakuwa huyu wa idadi. Umeelewa eh? Kwa hiyo sisi ni timu bora kwa sababu tushaweka standard ya kushindana na timu yoyote barani Afrika. Na hii ni kauli ya boss. Boss alishazungumza kwamba I'm going to brand Simba Sports Club. Sawa, to be competed with what? With 5 big club in Africa.
Huyo bosi wanasema ni bahili.
We bosi bali angeleta benchi alilipe milioni 240.
Zenu upande wa pili wanasema huko bwana.
Wao wanasema sasa wewe bosi wao sasa hivi hapa ukigugu hapa. Tajiri namba 1 barani East Africa hii ni Mo, Tanzania ni Mo, barani Afrika kwa matajiri vijana ni Mo ndo namba 1. Ukichukua Afrika nzima Mo sasa hivi anashika nafasi ya 8, anamiliki trilioni 9.
Bwana kwa Simba ipo sehemu
Umeelewa? Umeelewa? Sasa ukienda kumwangalia huyu GSM kwenye nafasi ya 12, sawa, Tanzania nafasi ya 12, barani Afrika utamtafuta utamwona wapi?
Kesho uwanja utajaa kwa kijani wanasema.
Umemwona Chama yule? Ndio maana tukamwambia Chama huwezi kumfananisha na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni kijipu uchungu. Chama ni jipu la tambazi. Umeona shule aliyoifanya. Kamaliza shughuli yake.
Dakika 60 kamaliza shughuli yake, anaambiwa toka mwamba, nenda kapumzike, shughuli hapa imeisha. Hapa no goal. Hii clean sheet ya ngapi? Clean sheet ya pili.
Ya pili.
Alafu sio clean sheet unacheza labda na vitimu vidogo vidogo hivi.
Na
Tumecheza na nyati, miamba mikubwa.
GB 64 wanasema kwamba kombe la klabu bingwa barani Afrika tunaungana tunakuwa kitu kimoja. Vipi mtani kesho mnamwombea heri?
Tumwombe heri. Yaani mimi sasa hivi nina siku ya 6 leo nafunga. Yaani kesho natimiza siku ya 7. Saa 8 usiku leo kina gym. Mimi natimiza siku ya 7 kufungwa, Yanga afungwe.
Adui yako muombe njaa.
Sio tumuombe njaa, sio njaa tu. Yaani huyo hata agongwe na gari. Sisi hatuwaombei, yaani wajua kabisa hatuwaombei. Na kesho saa 12 sisi tuko mlangoni, sisi ndio wa kwanza kuingia.
Wanasema GSM Day. Bure utaingia kesho.
Eh? Bure tunaingia, sio wameweka wenyewe bure. Timu yao ngoja, timu yao ni la bure.
Ila ameambiwa nyie hamtakiwi. Wamesema una kiingilio gani?
Huwezi kuja kumwangalia Fabrice Luamba Ngoma. Sawa? Onana somba somba uje kumwangalia bure. Hichi kitu hakipo.
Kiingilio jezi.
Umeelewa? Kiingilio jezi. Alafu jezi zenyewe kwanza sheria ya CAF hairuhusu. Yaani huwezi ukampangia mtu masharti kwenye mpira. Yaani kesho tunakuja na jezi zetu na tutaingia.
Ah bwana. Kesho ukija uwanjani njoo na jezi ya Yanga bwana.
Hakuna watu vaa jezi ya mimi nikivaa jezi ya Yanga hapo hapo naanguka na kufa.
Utazame mechi bure. Eh bwana we.
Umeelewa? Na nilishawaahidi kama nyie mtaenda robo finali, mimi ninahamia Yanga.
Vipi ukizuiliwa mlangoni kwa sababu una jezi ya Yanga?
Sheria ya CAF hairuhusu, wataniua mlangoni pa. Si nilienda juzi, nilienda Chamazi mechi na Mtibwa. Wamenifanyia sana fujo. Mimi nimeingia na jezi yangu pale na nilikuwa nashangilia Mtibwa.
Na kesho hivyo unatinga tena.
Na kesho natinga tena kama kawaida.
Lakini wenyewe unawatazama vipi kwenye michuano hii, watafuzu?
Wafuzu waende wapi? Wakifuzu mimi nabadilika na kuwa Yanga. Yaani wewe National jana, umeona jana? Jana National ameshatolewa tayari. Umeelewa eh? Anarudi sasa hasira zake zote anakuja kuzimalizia kwa nini kwenye klabu bingwa ya champion. Umeelewa? Ili Yanga aende anatakiwa akamfunge National, anaweza. Kwani yeye Simba, wewe una Chama. Wewe una Baleke, wewe una Kanuti mpaka uende ukapate sare Cairo.
Kwamba wao unaona hawana uwezo kabisa wa kufuzu.
Hana uwezo. Angalia magoli yenyewe ile. Ni mchezaji mmoja tu ndo anacheza. Angalia goli la juzi alomfunga Mediama. Ni goli la furuku furuku tu. Umeona magoli leo? Watu wanajipanga magoli ya kiufundi, watu wanacheza, Onana anaangalia engo kule. Tayari walikuwa wanatamba, wao Onana na nani nani? Paka wamezuzwa na goli mbili. Onana mechi moja kati ya mbili.
Na bado kuna mechi nyingine mbili.
Eh?
Na bado kuna mechi nyingine mbili, kwa kuna uwezekano wa kutia zaidi.
Nakwambiaje, Onana anawezekana ndo akawa mfungaji bora. Tayari ana mbili, mechi ijayo mbili na mechi inayokuja mbili, anamaliza na goli 6. Umemfunga nani? Sisi tumemfunga Wydad, timu namba 2 barani Afrika, bingwa mtetezi, mwana fainali wa African Football League, mwana fainali wa klabu bingwa. Umeelewa? Yaani ukifunga goli moja na Wydad Casablanca ni sawa sawa na goli 10 unawafunga Medeama.
Mbona unawadharau hivyo wapinzani sasa?
Sio kama ni wapinzani, ni mdharau nani? Wydad mimi ni mdharau?
Ah, Yanga.
Unamdharau Yanga wapinzani.
Yanga ninamdharau kwa sababu yeye huyu si mtu wa ndani ndani hapa. Yeye asubirie tu mechi za Yanga kushinda. Yaani klabu bingwa ameiona. Yanga apate hata pointi 3 hata mechi. Hiyo kesho yenyewe nakwambia sare.
Vipi leo man of the match, watu wanaongelea performance ya Ayubu, bado kuna Onana, wewe unaenda na nani?
Katika hawa wawili hawa wote hawa mimi ninawaita siwaiti man of the match, hawa naita man of the match.
Umetisha sana. Wote wawili.
Wote wawili, Onana ni man of the match na Ayubu Lakred ni man of the match. Especially wachezaji wa Simba wote ni man of the matches.
Bwana Inonga, kuna picha fulani zilipigwa jana za Inonga mazoezini.